Weza kudhibiti athari za kibajeti kutokana na janga la virusi vya korona. Serikali ya Uhispania inapanga kurefusha hatua ya kuifunga nchi hiyo kwa wiki 2 zaidi baada ya idadi ya vifo kutokana na virusi vya korona kuongezeka. Habari kamili. London. Vifo kutokana na janga la virusi vya korona katika mataifa Ulaya yaliyoathirika kwa kiasi kikubwa vimefikia zaidi ya 100,000 hadi kufikia jana, wakati nchini Marekani mamia ya waandamanaji wakitiwa nguvu na Rais Donald Trump waliandamana dhidi ya amri ya kutotoka nje inayoathiri uchumi wa nchi hiyo. Wasanii kutoka sehemu mbalimbali duniani walifanya tamasha la muziki lenye nia ya kuwaunga mkono wafanyakazi wa sekta ya afya na kutoa ya kijamii katika wakati huu wa mzozo. Tukio hilo lililochukua muda wa masaa 6 mtandaoni lilijumuisha waimbaji kama Billie Eilish na Rolling Stones, lililotayarishwa na kundi la utetezi la Global Citizen pamoja na shirika la afya ulimwenguni WHO. Duniani kiasi ya watu 2,280,334 wamepatikana na maambukizi ya virusi vya korona hadi sasa. Katika mataifa Ulaya yamekabiliwa na vifo vya watu 100,510, ikiwa karibu theluthi mbili ya watu wote 157,163 waliofariki duniani kote, kwa mujibu wa idadi iliyotolewa na shirika la habari la Ufaransa AFP, wakati karibu robo ya vifo vimetokea nchini Marekani. Watu 38,000 wamefariki nchini Marekani hadi jana Jumamosi, kwa mujibu wa idadi iliyotolewa na chuo kikuu cha Johns Hopkins. Frankfurt, Ujerumani. Waziri wa fedha wa Ujerumani Olaf Scholz amesema katika mahojiano yaliyochapishwa leo Jumapili kuwa huenda nchi hiyo ikaweza kudhibiti athari za kibajeti kutokana na janga la virusi vya korona bila kuvuka viwango vya deni vilivyoidhinishwa iwapo uchumi utarejea katika hali ya kawaida katika nusu ya pili ya mwaka huu. Bunge limesitisha kwa muda kizuizi cha deni kuongezeka ili kupambana na mzozo huo hadi hapo Machi 25 kwa kuweka bajeti ya ziada ya euro bilioni 156, euro bilioni 100 kwa ajili ya mfuko wa uimara wa uchumi ambao unaweza kusaidia mitaji ya moja kwa moja ya makampuni na euro bilioni 100 kwa ajili ya mikopo kwa ajili ya benki ya maendeleo ya sekta ya umma ya KfW. Hatua hizo kwa kiasi kikubwa zililenga katika kutoa fedha kwa ajili ya huduma za afya pamoja na kuyasaidia makampuni. Madrid. Serikali ya Uhispania inapanga kurefusha hatua ya kuifunga nchi hiyo kwa wiki 2 zaidi baada ya kuona idadi ya vifo kutokana na virusi vya korona ikiongezeka hadi watu 20,043 hadi kufikia jana. Ombi la waziri mkuu Pedro Sanchez la kurefusha hatua ya kubakia majumbani hadi Mei 9 inalazimika kuidhinishwa na bunge, lakini hatua hiyo inaonekana kuwa na uhakika wa kupita kwa kuwa upinzani umeonyesha kuunga mkono. Sanchez amesema katika hotuba kwamba hatua hiyo ya kurefushwa inahitajika licha ya hatua za maendeleo kupigwa katika udhibiti wa kusambaa kwa maambukizi. Kwa muda wa wiki 5, raia wa Hispania wapatao milioni 47 waliruhusiwa kutoka majumbani mwao kwa sababu muhimu tu, hususan kwenda kazini, kwa daktari ama kwenda kununua chakula. Tofauti na nchi nyingine, matembezi ya nje na michezo bado hayaruhusiwi. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Ottawa. Kutokana na janga la virusi vya korona, mpaka kati ya Marekani na Kanada utaendelea kufungwa. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau ametangaza kuwa hatua hizo zilizofikiwa kwa pamoja kati ya Marekani zimerefushwa kwa muda wa mwezi mmoja. Mpaka huo ulikuwa umefungwa kwa zaidi ya wiki 3. Hata hivyo, mpaka huo utaendelea kuwa wazi kwa ajili ya kupitisha bidhaa. Kabla ya kuzuka kwa janga la virusi vya korona, zaidi ya watu 400,000 huvuka mpaka huo karibu kila siku. Mpaka huo wenye urefu wa kilomita 8,900 ni mrefu zaidi duniani. Hong Kong.
Polisi imewakamata kiasi wanaharakati 12 wa vuguvugu la maandamano ya mjini Hong Kong katika jimbo hilo maalum la China na kuwapeleka katika jela tofauti, kwa mujibu wa ripoti ya vyombo vya habari hapo jana. Mhamasishaji maarufu Joshua Wong aliandika katika ukurasa wa Twitter akiweka na picha akisema wabunge wa sasa pamoja na wa zamani ni miongoni mwa waliokamatwa. Gazeti la South China Morning Post likinukuu duru za mahakama limeandika kwamba wale waliokamatwa ni pamoja na wabunge wa zamani Martin Lee, Albert Ho, Lee Cheuk-yan, Leung Kwok-hung na Au Nok Hin. Maafisa pia walifika nyumbani kwa tajiri mkubwa wa vyombo vya habari Jimmy Lai Che-ying, lakini mmiliki huyo wa gazeti la Apple Daily hakuwapo nyumbani, gazeti hilo liliripoti. Yeung Sum wa chama cha Democratic na Cyd Ho wa chama cha Labour pia walikamatwa, limeripoti Hong Kong Free Press likinukuu chama cha League of Social Democrats katika jimbo hilo. Maseru. Waziri Mkuu wa Lesotho anayekabiliwa na matatizo jana aliamuru jeshi kuingia mitaani kurejesha utulivu, akidai nchi hiyo inaingizwa katika machafuko na baadhi ya watu na taasisi. Pia amezishutumu idara za ulinzi wa sheria ambazo hakuzitaja kwamba zinavuruga demokrasia. Waziri Mkuu Thomas Thabane amekuwa katika shinikizo kubwa akitakiwa kujiuzulu kufuatia uchunguzi wa polisi kuhusiana na madai ya kuhusika katika kifo cha mke wake mwaka 2017 aliyetengana naye. Thabane amekuwa akihangaika kuendelea kubaki madarakani katika taifa hilo dogo la Afrika ya Kusini. Katika matamshi aliyotoa kupitia televisheni alisema ameamuru jeshi kuingia mitaani kudhibiti.
DW Mtu na Mazingira.
Shiriki katika kuhifadhi mazingira. Hii.